Okay, sawa, kuna Wahindi fulani.
Kibena ho ho.
Hao Wahindi sio wale weupe, ni Wahindi kuna mtala wa Luguru anaitwa Wahindi.
Ah, ah. Yes. Mimi mwenyewe baba Wahindi.
Ah, kumbe baba Wahindi.
Yeah.
Ka
Mwanangu wa kiume anaitwa Kwembe.
Kwembe.
Yes.
Ka. Oa, sio poa 6G. Zakota unasemaje hapo?
Umo sasa. I'm serious for my heart, I love you mwendawe. I'm serious for my heart, I love you kibonge. I'm serious for my heart, I love you kibenawe. I'm serious for my heart, I love you mchilo. Ah.
Kwamba
Hii uyasemayo mwenzako sikusikia mama, uyaonayo wewe mwenzako sikujionea bwana we. Uyasemayo mwenzako sikusikia mama we, uyaonayo wewe mwenzako sikujionea niko we, ila mawazo venja yananitesa, hisia zangu kwako zinajiriza. Ah, mawazo yananitesa,
hapo tena
hisia zangu kwako zinajiriza.
namba 6
Nakupenda serious kibongewe, nakupenda serious cheupewe, nakupenda serious kibenawe, nakupenda serious mchilo kibena
show ya mkoa
mtoto matombo webinja ah. Nakupenda serious kibonge, nakupenda serious cheupe, nakupenda serious cheusiwe, nakupenda serious mchilo, nakupenda serious kibenawe, nakupenda serious cheusi mama muji we mke wangu machizi buti oh, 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 oh.
hapo Dakota mawe hapo tena
Yeah. Oh, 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 oh. Yeah, niko smart leo.
yenyewe
Oh, yeah, vinjati leo. Oh.
haina noma. Mimi ngoja nitafute gari yangu mwanangu, hata kama ndogo ndogo tu, ila nitosha hiyo hiyo babu.
Usione raha.
Tena
Hii hapa ya 6 gang.
6
Gang, gang, gang. We usione raha. Ah. Unasikia raha, unaona utamu, mzuko kipanda nonyeshe mashamsham. Wanasikia raha, wanaona utamu, mzuko kipanda nonyeshe mashamsham.
ehe,
Haya twende, mbona butamu tena, mbona butamu pale kati, mbona butamu tena, mbona butasu wa FM, mbona butamu hivi, mbona butamu we Osea, mbona mtamu hivi, mbona mtamu sikufichi, mbona butamu tena, mbona butamu pale Suwa, mbona butamu tena, mbona butamu wezagota, mbona mtamu hivi, mbona mtamu na masera, mbona butamu hivi.
hapo
Ah. Tufanye starehe tusisahau nyumbani.
macho
Mwanaume heshima bwana, heshima yenyewe peleka nyumbani, hata vimbizi na vinyama.
ah,
Taratibu mke wangu asirani, wevumilia tutafika, ila kwanza kata gugu.
gari langu
Mie Toyota Vipo, mie TXV 8, kubwa kubwa Range Rover,
we gari langu we gari langu oh, gari langu
we Rolls Royce, Toyota Hilux, ndogo ndogo IST.
we gari langu gari langu we gari langu
Na kuonea huruma mke wangu, sio kama napenda, ila hali tu inazidi nipa machungu nikikuona wewe na mwanangu.
hapo na mwana
Na kuonea huruma mke wangu, sio kama napenda, ila hali tu inazidi nipa machungu nikikuona wewe na mwanangu.
hapo wapi? Ah,
Tutaonana. Hiyo sijali mama watoto, tutaonana.
hapo Bado tena.
We kule kunimisi kwako ongeza ile miuno yako kiwa na mimi chumbani, ongeza yale maringo yako kiwa nami mtaani.
Hapa nini? Na sauti ya redio. Onge. Hapo, hapo. Oh.
Nilikukataa, leo nimekupenda, sitokubali kwa mwingine kwenda mpaka kitaa.
Ah. Hapo.
Cheo kimepanda, naonekana mtulivu, mimi wanashangaa kuona sijui kudanga, na nimekuwa na wivu mimi sunajua, long time nilikutenga, mpaka leo upo karibu nami, habana boja za kibaba nimetosheka leo. Eti RAYZAKO nilikuwa malaya, nimetulia kwako,
Zakota nini? Hapo. Ah.
kwa sababu we Ronaldo mi mpira umenituliza.
Nini? Tena.
Hata wakiongea si washangai mimi, we ongeza tu yale mabaya yako, ongeza kule kumisi kwakosea, ongeza yale maringo ya kukiwa nami mtaani, ongeza ile mikogo ya kukiwa nami mtaani.
Hivi kwani atafungwa nani? Ongeza. Hapo.
Ichezao si wametaka wenyewe, niko smart siku hizi, hakuna binamu wanatupenda wenyewe.
Kweli kabisa. Sasa kama kaja mwenyewe nifanyaje?
Ichezao si wametaka wenyewe, kumbe siku hizi hakuna binamu wanatupenda wenyewe.
Tunawapa tunawapa tunawapagawisha.
Wea nini unirudie ex wangu wa zamani, utanipa malazi. Suli nikata mwenyewe, sababu ya msela sijamiliki michuzi. Ya nini unirudie? Ah, oh, suli nikata mwenyewe.
Hatari.
Ah, oh, ya nini unirudie ex wangu wa zamani, utanipa malazi.
Hata.
Suli nikata mwenyewe, sababu ya msela sijamiliki michuzi.
Ndio.
RAYZAKO nimekuwa chizi mziki mwezio, ati si wazi mapenzi natafuta riziki studio.
Ah. Hapo.
Mwenzako nimekuwa chizi mziki mwezio, si wazi mapenzi natafuta riziki studio.
Oya sio poa.
Awivuo kutamba na shabiki zangu, shabiki zangu tupo wao wenyewe ndo wanapenda nipige show.
Ehe. Eh.
Yaani wao wenyewe one time kila siku utasikia show leo wapi?
Mm.
Show leo wapi?
Mm.
Bwana wengine mimi sijisikii kulala leo, nataka luke tu na wewe.
Kwa leo nataka niwe popo.
Yaani niwe popo, yaani usilale, naambia bwana show hivi, show hivi.
Eh. Mm.
Zingine mixer wao wenyewe mpaka wanapoa sasa, wanaona ah huko mbali bwana hatuwezi kuja, si unajua?
Mm.
Ya ila show zilikopo nyingi, mipangilio mingi, nimerekodi ngoma nyingi.
Okay.
Ya
Siri ni nini mpaka unapata mashow mengi? Oya, tuambie babu, kama kuna babu na nini fresh, kama kuna bibi fresh. Zakota au unasemaje? Eh, tupeane siri za mafanikio. Mm.
hapana, talent ya msanii na kazi zake jinsi anavyofanya ndio zinamfanya mpaka anapata show nyingi.
Mm. Ah, haujaaga babu.
Haina babu, haina nani. Unaweza utaloga timu yako haijui kucheza.
Haujaaga?
Kufungwa kupo pale pale niko.
Ya kweli eh?
Timu yako ijue kucheza na hata ukiroga ina maana mpira kati.
Mm. Mm. Kwa hiyo kuna nini ndani yake hapo?
Kazi tu ndio inafanya mazingira mpaka tuna trend hivi na tunakubalika hivi na tunapata show nyingi.
Mm. Okay.
Juhudi tu za kazi na kazi zenyewe jinsi zinavyofanyika.
Mm.
Yes.
Bwana. Watu wanasema kwamba mimi nikupishe tu ili uweze kuendelea mpaka mwisho wa kipindi. Kwa sababu nawakera. Sasa naongea nini wakati burudani hii hapa sasa? Mwanao Sara hapo ni kidogo, si ndio?
Ya watoto wa Chalinze, Obenazomozi, Mikese huko, Fulwe, Msolwa, Bwawani, Mdaula mpaka kuingia njia panda Gwata huko.
Eh. Mm. Mm. Kote huko babu.
Songe, Sagalu, Kiblashi, Dugizi, kuja Ngerengere mvua hii Kisaki, kote nyumbani.
Unafumua fumua huko. Mm. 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 Dutumi dutumi. Ah, sema Zakota, sijamtajia Mtamba.
Yes, Dutumi nyumbani.
Wewe umenikumbusha hapo ukaniangalia ukasema Mtamba.
Dutumi ndio niko nakuja hivyo.
Mm.
Tukisema tuanze Mtamba niko. Ah, Mtamba.
Sasa Mtamba unakumbuka nini sasa?
Ah, Mtamba. Mtamba show show na tutarudi tena kule.
Zakota anacheka wewe.
Tutajipanga tutarudi tena Mtamba.
Ni mambo madogo na viji mambo vinatokea tu kwenye kazi. Unajua.
Zakota nataka ongee nini?
Hamna. Nataka nikukumbushe kuhusu Mtamba.
Huyu na Hosea. Huyu na Hosea ndo wanatamba.
Wao si ma DJ.
Huyu na Hosea.
Kazi sisi.
Nimemshauri Hosea nikamwambia afuge rasta sasa. Unajua hapa hamna nini.
Hamna.
Bwana RAYZAKO, karibu sana kwenye show ya Uswazi Terminal. Bwana tulikumisi sana by the way.
Hata mimi pia niliwamisi.
Tulikumisi sana. Ukimya ulikuwa mwingi, lakini
Ukimya mingi kwa sababu ya mazingira kama hayo shabiki walikuwa wanahitaji na tuliowaahidi.
yeah.
Yeah.
Lakini pia sio ukimya huu kwamba mambo hayaendi, mambo yanaenda.
Tena speed kasi 6G.
Yeah. Wiki ya jana bwana, mimi nakupa yale ambayo yametokea. Wiki ya jana tutaonana, nimekwenda nafasi ya pili.
Ndio.
Wiki hii bwana ukaendelea kuturoga. Ndio maana nikasema babu, tuambie kama kuna babu ili basi angalau sisi tujisogeze na mwanangu Zakota Mawe hapo.
Hapana, support tu za mashabiki zangu ndo zinafanya mpaka vitu vinakuwa kama hivyo vinasimama kwenye mipangilio iliyokuwa sahihi.
Comment ni nyingi, RAYZAKO umeniroga ishike namba 1. Comment ni nyingi sana. Sasa wewe ndio RAYZAKO mwenyewe.
Ndio.
Unazijibu vipi hizo comment?
Kama nilivyosema nyingi
Ni nyingi kweli mwanangu. RAYZAKO
zenye kujibika zitajibika.
Yani RAYZAKO ashike namba 1 toka wiki ya jana, umeniroga, wiki imeshika nafasi ya kwanza tena. Na hii ni awamu ya pili kushika nafasi ya kwanza. Wewe ukiwa kama ndio muhusika. Au unawaambiaje wadau ambao wanatoaga ma comment?
Kwa wao tuseme kwanza, msanii unaweza kaandika kitu na unaweza kufanya kitu, ila mapokeo ya shabiki au watu yakawa tofauti na wewe unavyofanyaje, unavyotegemea kipindi ambacho unaachia kazi yako.
Yeah.
Umeniroga of course ni kazi ambayo ilikuwa easy sana hata kuifanya, hata kuiandika ni easy sana, sijaumiza kichwa sana. Lakini kwenye kuifanya na haijakuwa na mambo mengi. Ameifanya ngoma ile producer mmoja tu na hajashirikiana na DJ, lakini kazi kaisimamia vilivyo. Na cha pili, usambazaji nao pia unachangia wa kazi kufanya mpaka zinatembea, na supporter zenu mapromota kama hivi mnatu appreciate kwa nguvu, kuwajulisha watu nini tunafanya na nini kinahitajika na kampani gani inahitajika kwa msanii, kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Hivi kwenye kumbukumbu zako ukikaa hivi ukikaa ukifikiria pamoja na ngoma zote ulizotoa, ngoma gani unaweza ukasema